Alikuwa amenisaidia sana, na kunisaidia kwake ni kwamba kama kuna jambo hasubiri umuite. Kama kuna jambo atakupigia simu, "Rais, naomba kuja kukuona." Ambia njoo. Anakwambia bana, kuna jambo linakwenda hivi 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 hivi, unaonaje mkalifanya hivi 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 hivi? Kwa kipindi kile nimekuwa rais, kwa kweli kuna nyakati nimepita nyakati ngumu nzito, na katika nyakati zile Mzee Mkapa alikuwa ni mmoja wa nguzo zangu za kuegemea katika kipindi kile kigumu. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa na msaada mkubwa, alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa na mapenzi makubwa na wananchi wa Tanzania. Alikuwa anachukia sana mazingira tuliyokuwa nayo ya nchi kuwa maskini, watu kuwa masikini. Kwa swala la uchumi alilipa kipaumbele cha juu sana sana. Yeye ndio aliyetengeneza dira ya 2025 kwamba ifikapo 2025 Tanzania iwe ni nchi ya uchumi wa kati na pato la wastani la kila Mtanzania liwe dola 3,000. Ndio tamaa yake. Ameianza kazi hiyo ye mwenyewe, nilipoingia na mimi nimeendelea nayo, na sasa rais wa sasa ndio John Pombe Magufuli naye ameendelea nayo. Tumeshafika kwenye uchumi wa kati, lakini hatujafika kwenye lengo lile ambalo Mzee Mkapa alikusudia la dola 3,000 pato la wastani la Mtanzania ifikapo mwaka 2025. Mimi naamini tukimpa nafasi tena ndugu Magufuli, na naamini atapata, tutafika kule.